Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, licha ya umuhimu wao, bado mabaharia na wafanyakazi wa melini hawatambuliwi kuwa wafanyakazi muhimu. Umoja wa Mataifa wawapigia chepuo, hasa wakati huu wa COVID-19. Mnenepeshaji kondoo na ng'ombe wanyanyua kipato cha mwanamke nchini Mali. Shukrani zaelekezwa kwa mradi wa Benki ya Dunia. Na leo basi mashinani tunakwenda katika ofisi za shirika la uhamiaji la Umoja wa Mataifa IOM nchini Tanzania kumsikiliza mkuu wa shirika hilo nchini humo. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Mimi ni Assumpta Massoi nikikusalimu leo Alhamisi ya tarehe 24 mwezi Septemba mwaka 2020. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu tulizokuandalia siku ya leo. Umoja wa Mataifa umetoa wito kwa viongozi kote duniani kuwatambua mabaharia na wafanyakazi wengine wa melini kuwa ni wafanyakazi muhimu kutokana na mchango wao hasa wakati wa janga la ugonjwa wa korona au COVID-19. Jason Nyakundi na maelezo zaidi.
Katika ujumbe wake wa siku ya usafiri wa bahari duniani hii leo, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema janga la COVID-19 limedhihirisha kazi kubwa na kujitolea kunakofanywa na mabaharia ambao wanahudumia dunia kupitia usafiri wa meli. Kauli mbiu ya mwaka huu ya siku hiyo ni usafirishaji endelevu kwa ajili ya sayari endelevu, ikizingatia kwamba usafiri wa meli umeendelea kusafirisha zaidi ya asilimia 80 ya biashara duniani, ikiwemo vifaa muhimu vya kimatibabu, chakula na bidhaa zingine za msingi ambazo ni muhimu kwa ajili ya kupambana na kujikwamua na COVID-19. Guterres ameongeza kwamba bado nina hofu kubwa kuhusu ongezeko la migogoro wa kibinadamu na kiusalama unaowakabili maelfu ya wafanyakazi hawa muhimu. Licha ya changamoto kubwa zilizoletwa na janga la COVID-19, mabaharia wameendelea bila kuchoka kusaidia katika mnyororo wa kiufundi wa usafirishaji. Amesema wafanyakazi hao wakiwa wamechoka kiakili na kimwili, wakiwa mbali na familia zao na wapendwa wao, muda wanaotumia baharini sasa umeongezeka zaidi ya inavyotakiwa kwenye mikataba ya kimataifa, huku wengine wakilazimika kuwa safarini kwa zaidi ya miezi 17. Guterres ameonya kwamba hali hiyo, hususan kwa mabaharia waliochoka kupindukia, haiwezi kuendelea bila ukomo na athari zake katika usafirishaji wa meli wa kimataifa zitakuwa mbaya. Kwa mantiki hiyo, katibu mkuu ametoa rai, narejea wito wangu wa serikali kushughulikia changamoto hii kwa kuwatangaza rasmi mabaharia na wafanyakazi wengine wa melini kama wafanyakazi muhimu, kuhakikisha mnabadilisha kwa usalama wafanyakazi hao na kutekeleza mikataba iliyopitishwa na mashirika ya Umoja wa Mataifa, kitengo cha kimataifa cha usafirishaji wa bahari na shirikisho la kimataifa la wafanyakazi wa sekta ya usafirishaji, ili kuruhusu mabaharia waliokwama kusafirishwa kwenda makwao na wafanyakazi wengine kuchukua nafasi zao. Akiunga mkono hilo, katibu mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la usafirishaji wa bahari IMO Kitack Lim amesema katika kujikwamua na janga la COVID-19, mabaharia, wafanyakazi wengine wa melini na sekta mzima ya usafirishaji kwa njia ya bahari vitakuwa na jukumu kubwa sana. Amesisitiza kwamba kwa lengo la muda mrefu, sekta hiyo pia itakuwa na jukumu kubwa katika kutimiza kama sio yote basi asilimia kubwa ya malengo ya maendeleo endelevu SDGs. Shirika la IMO limeweka viwango vya kimataifa ambavyo vinasaidia usafirishaji salama na unaozingatia mazingira. Umoja wa Mataifa umesisitiza kwamba sekta ya usafiri wa bahari inashikilia biashara ya dunia na itaendelea kuwa muhimu katika kujenga mustakabali endelevu kwa ajili ya watu na sayari ya dunia. Siku ya usafiri wa bahari duniani huadhimishwa kila mwaka Septemba 24.
Nchini Somalia, vijana wametakiwa kuwa waleta mabadiliko na kushiriki kikamilifu katika siasa, upatanishi, kuleta amani, uchaguzi na juhudi zinazoendelea za kusaidia kuendeleza nchi yao baada ya kugubikwa na vita kwa miongo kadhaa. Arnold Kayanda na maelezo zaidi.
Huu ulikuwa ujumbe mkuu katika mjadala uliowaleta pamoja zaidi ya vijana 30 wanaowakilisha sehemu tofauti tofauti za jamii ya Somali kama vile koo mbalimbali na kutoka kada tofauti tofauti, kuanzia wanafunzi na hata wale ambao tayari wako katika shughuli mbalimbali. Tukio hili lililofanyika mjini Mogadishu limeandaliwa na SYCO ambalo ni shirika la vijana lisilo la kiserikali nchini Somalia, wakisaidiwa na mpango wa Umoja wa Mataifa nchini humo UNSOM. Abduwasa Idris Jele ni mkurugenzi wa shirika la vijana wa Somali, anasema.
Waddan kasta waxaa badbaadiya dhalinyarada.
Nchi inaokolewa na vijana wake. Ni vijana ambao wanaongoza katika juhudi zote za kuleta mabadiliko Kwa hivyo ni vizuri kwa vijana pia kushiriki katika siasa na kuwa sehemu ya mabadiliko chanya na maendeleo katika nchi.
Waddanka iyo horumarka uga qayb qaataan.
Wanajopo katika hafla hiyo wanabainisha kuwa vijana nchini Somalia wanaunda karibu 70% ya idadi ya watu wote, na kwa jumla wamewasihi watumie nguvu zao za wingi wa idadi kuhamasisha amani na maendeleo, na jukumu la wanawake vijana likiangaziwa. Bilana Mahamud ni mwanaharakati kutoka shirika la kitaifa la wanawake wa Somali, anasema.
Maadaama ay yihiin dad taariikhiya
Kwa kuwa wanawake na vijana ni watengeneza historia katika Somalia na wana jukumu katika ujenzi wa taifa, tunawataka kusonga mbele kwa sababu tunawataka kutafuta suluhisho la changamoto kubwa tunazokabiliana nazo kama taifa. Vijana hawapaswi kurudi nyuma, badala yake wanatakiwa kujitokeza na kuendeleza nchi yao.
horumariyaan wadankooda.
Baadhi ya washiriki wanasema kwa kushiriki kwao katika majadiliano haya kumewasaidia kuwahamasisha kugombea nafasi mbalimbali katika uchaguzi ujao wa wabunge na pia kushiriki zaidi katika masuala ya kijamii. Mshiriki Fatma Abdullah Mahmud anasema.
Runtii waxaa waaye isbeddel weyn
Nimejifunza umuhimu wa vijana katika ujenzi wa amani na sasa nimehamasika kushiriki katika siasa na ujenzi wa amani. Pia nimetambua thamani niliyonayo kama kijana kwa jamii.
oo aan aad muhiim ugu ahay.
Punde basi ni mashinani. Leo tunakwenda katika ofisi za shirika la Umoja Mataifa la uhamiaji IOM nchini Tanzania, ambapo mkuu wa shirika hilo anatoa shukrani maalum kwa serikali ya taifa hilo. Kulikoni? Usibanduke.
Mkutano wa 75 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa Septemba 2020 ukienda sambamba na maadhimisho ya miaka 75 ya Umoja wa Mataifa, viongozi wa dunia wanakutana kusaka majawabu ya afya ya umma, usawa kamilifu, hatua kwa tabia nchi na kujenga upya pamoja kwa ajili ya vizazi vijavyo. Ni mkutano wa 75 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa.
Ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza pia kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zaidi, makala, picha na sauti, na unaweza vile vile kupakua. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele katika uchambuzi wa habari zetu siku ya leo. Katika ukanda wa Sahel, ufugaji ndio chanzo kikuu cha kipato kwa zaidi ya wakazi milioni 20 wa eneo hilo, ambao hata hivyo leo 40% ya watu hao wako kwenye lindi la umasikini na waliosalia basi wako hatarini kutumbukia kwenye umasikini. Ni katika kuepusha hali hiyo basi, Benki ya Dunia imeanzisha mradi wa kuwezesha wakazi wa eneo hilo kujipatia kipato, kama anavyosimulia Ahimidiwe Olotu.
An ye ko nin a daminɛ an m'a ta ni sɛbɛ ye ko an ka mɔgɔ ma taa filɛ fo an yɛrɛ ka segin ka taa an ta ta ni sɛbɛ ye ka kɛ mɔgɔ ma ɲɔgɔn ye.
Kutana na Adiara Sanogo, mkazi huyu wa Sikasa nchini Mali, moja ya mataifa yaliyoko ukanda wa Sahel barani Afrika. Yeye ni miongoni mwa wakazi zaidi ya 20,700 kwenye ukanda huo ambao Benki ya Dunia iliwapatia mafunzo ya ufugaji, utunzaji fedha, hali kadhalika vifaa na mtaji ili kupanua miradi ya ufugaji ili iwe ya kisasa zaidi na hivyo kuongeza kipato cha familia.
Ne kɔni ka laɲini kɔntina baara nin fɛ k'a ta ni sɛbɛ ye, n bɛ se ka n jɔyɔrɔ
Adiara ananunua mifugo, ananenepesha na kisha kuuza.
An ye ko nin a daminɛ an m'a ta ni sɛbɛ ye ko an ka mɔgɔ ma taa filɛ fo an yɛrɛ ka segin ka taa an ta ta ni sɛbɛ ye ka kɛ mɔgɔ ma ɲɔgɔn ye.
Mwanzoni watu hawakuamini kuwa mwanamke anaweza kufuga mifugo na kuinenepesha kwa ajili ya kuuza, lakini leo hii kila mtu anajivunia maendeleo yangu.
Ne kɔni ka laɲini y'o ye.
Kwa hiyo nimepanga kuendeleza mradi huu na punde nitaweza kukimu mahitaji ya familia yangu.
N kɔntina baara nin fɛ k'a ta ni sɛbɛ ye, n bɛ se ka n jɔyɔrɔ ta
Fedha alizopata baada ya kuuza kondoo zilimwezesha kununua ng'ombe na kiasi kilichobakia alinunua vifaa vya shule kwa ajili ya watoto wake. Kwa kuwa walifundishwa kutunza fedha, Adiara anasema sasa hali faida na kwamba
débrouiller ka
Ninaamini kuwekeza kwenye ng'ombe kutaniletea faida zaidi. Baada ya kumuuza huyu ng'ombe, nitanunua kondoo wengine na nianze tena.
kura ye tuguni.
mradi huo wa ukanda wa Sahel wa kusaidia wafugaji PRAPS umelenga zaidi ya wakulima wafugaji milioni 2.
Na sasa basi ni mashinani, na leo tuko nchini Tanzania ambako mkuu wa shirika la uhamiaji la Umoja wa Mataifa IOM nchini humo Dr. Kasim Sufi anaeleza namna anavyoiona Tanzania linapokuja swala la wakimbizi.
I must say actually that Tanzania is the only country that I know in Africa that has given
Lazima niseme kwa kweli kwamba Tanzania ni nchi pekee ambayo ninaifahamu katika Afrika ambayo imewapatia wakimbizi uraia.
refugees citizenship to refugees. As you know, more Almost 200,000 refugees Burundi have been given citizenship by Tanzania.
Kama unavyofahamu, takriban wakimbizi 200,000 wa Burundi wamepewa uraia. Kwa hivyo si nchi nyingi ukiondoa zile zilizoendelea.
So not many countries apart
Tanzania katika hili inaongoza, na hii inaonyesha namna gani Tanzania ilivyokuwa na ilivyo nzuri kwa wakimbizi ilipopewa suluhisho hili la Warundi kupewa uraia.
Tanzania in this sense is really leading. It really shows and for Burundians to be given citizenship.
Shukrani sana Dr. Kasim Sufi. Nami ndio natamatisha HabarizaUN hii leo. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia unaweza kufuatilia mjadala mkuu wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, yani UNGA 75 kupitia wavuti wetu. Lakini vile vile tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube HabarizaUN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha HabarizaUN hii leo, mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.